Jambo, karibu Teachkrest. Bado ni Swahili series na leo tunataka tuangalie bado uakifishaji na tuangazie alama ya kinyota. Kwa Kiingereza ni asterisk. Naam. Alama ya kinyota mwanzo huweza kutumika kuficha siri. Labda unaandika jina kama la Kiingereza fuck. Huenda mtu akaandika F kisha akatia kinyota pale, kisha mwisho akaandika K. Unaona? Pia huweza kutumiwa kuonyesha tanbihi pale unapotaka kunukuu kazi yako. Huenda ukatumia kinyota. Pia huweza kutumiwa kuonyesha kwamba kuna kosa la tahajia. Na hapo unatia kiakifishi hicho cha kinyota kuonyesha kwamba kuna kosa la tahajia. Jambo lingine ni kwamba hutumika kuonyesha uhusiano baina ya matukio ya sehemu moja na nyingine. Labda ilikuwa ni katika kazi ya fasihi na kuna mbinu rejeshi pale imetumika. Unaweza kutumia kinyota kuonyesha uhusiano uliopo katika sehemu hizo mbili. Na mwishowe hutumiwa kusisitiza. Unaweza kutumia kinyota ili kusisitiza. Labda pia tujifunze matumizi ya parandesi. Parandesi pia huitwa mabano, brackets kwa King'eng'e. Mwanzo unaweza kutumia parandesi pale unapofanya orodha ya maneno ya tuseme ni moja, unaweka bano moja ya Kirumi kisha unafungia mabano. Pia unaweza tumia mabano ili kuonyesha ufafanuzi zaidi katika sentensi hiyo. Kwa mfano nina sentensi hapa. Wakati wa masika, unaweka mabano, ambayo kwa kawaida huanza mwezi wa tatu na kumalizika mwezi wa tano, funga mabano, wakulima huwa wanatayarisha mashamba kwa upanzi. Unaona kwamba sentensi hii itakamilika hata nikitoa ule ufafanuzi ambao uko katika mabano, kwa sababu tutasema wakati wa masika wakulima huwa wanatayarisha mashamba kwa upanzi. Hivyo unaweza kuondoa sehemu ile, hayo masika hufanyika wakati upi, ambapo tumeona ni yanaanza mwezi wa tatu na kumalizika mwezi wa tano. Aidha hutumiwa katika maandishi ya kitaaluma ili kudokeza mwandishi wa hoja au nukuu fulani. Kwa mfano, nimeandika kitabu na kisha nimeinukuu katika kazi ya kiakademia. Na katika mabano naweza weka nukuu ya maneno ambayo tuliweza kutumia, au kama unatumia kuna mitindo tofauti ya kurejelea. Kwa mfano kuna MLA, tuko na APA, American Psychology Association. Tuko na nyingi, huenda ukatumia mtindo huo na unabana mwaka ambao mtu aliweza kuandika kazi hili. Pia hutumiwa kufungia maelezo au maagizo ya mwandishi katika tamthilia. Umeandika tamthilia, ambapo tunajua tamthilia ni mchezo unaochezwa jukwani, mchezo wa jukwani. So kwa ile play inapoandikwa, mwandishi hutia maelezo, labda kuna giza, kuna nini kinatendeka, labda sauti ambayo mtu anatumia akinung'unika, akibugia chai. Hayo ni maelezo ya ziada ambayo yametiwa pale ili yaende kusaidia pale ambapo tunataka kwenda kucheza mchezo ule jukwani. Haya, pia parandesi au huitwa pia vifungo huweza kutumiwa kufungia herufi au nambari zinazoorodhesha mifano na maelezo. Nilikuwa nishasema hilo. Sijui ikiwa nina nyingine. Hutumiwa Kufungia maneno yasiyo ya lazima na ni hivyo tu, hutumiwa katika kunukuu maandishi ya kitaaluma. Hivyo tunaona kwamba mabano pia huitwa vifungo au parandesi na hufanya kazi katika uakifishaji wa kazi yako pale ndani. Tuende katika sehemu ya mnukuu au mnukuo au alama za kunukuu, pia huitwa alama za usemi. Hizi ni alama za kufunga na kufungua. Mwanzo hutumika kuonyesha usemi halisi. Kwa mfano, unatumia opening and closing speech marks for direct speech. Kwa mfano, njoo hapa, mama alisema. Unafungia usemi ule halisi ambao mama alisema, alimwambia labda ni Maria aje. Hivyo unafungia ukitumia alama za kunukuu. Aidha huweza kutumiwa kuonyesha kinaya. Kwa mfano, napenda siasa. Siasa ya vita. Kisha mtu atie dukuduku pale, atie hiyo alama ya kufunga na kufungua kuonyesha kwamba ni kinaya, ni kinyume cha matarajio. Hakuna mtu ambaye anapenda siasa ya vita, kwa sababu huenda ikamalizia kuleta hata kumwagika kwa damu. Mwingine anaweza kusema kutumia mnukuu katika kazi za kunukuu. Hivyo tunaona kwamba unaweza kutumia kunukuu katika kutoa dondoo fupi fupi, haswa zile zinazohusisha labda nahau na semi ndogo ndogo tu, ambapo tunajua semi ni kipera cha fasihi simulizi. Aidha unaweza kutumia kunukuu, alama za kunukuu kuonyesha kwamba neno ambalo limetumiwa ni la kigeni. Labda ilikuwa ni neno kama mursik, maziwa yanayotumiwa na watu wa jamii ya Kikalenjin. Mtu anaweza sema mimi napenda kunywa mursik. Mursik si jina la Kiswahili, hivyo tunaweza kulinukuu tuseme mimi napenda kunywa mursik. Unaelewa? Hayo ni baadhi ya matumizi ya alama za kunukuu katika pengo zilizo hapo chini. Naomba tafadhali kwa comment section uweze kueleza au kujadili matumizi zaidi ya alama hizo ambazo tumeweza kuzijadili. Alama nyingine ambayo tutaipitia kwa haraka sana ni alama inayojiita dukuduku. Dukuduku au mdokezo au nukta katishi. Huwa inatumia nukta tatu zinazofuatana, usitie nyingi tu, inakuwa ni nukta tatu. So unapotumia nukta katishi inatumika kuonyesha kwamba kuna dondoo iliyoachwa au kuna usemi ambao haujakamilika. Kwa mfano, asiyesikia la mkuu dukuduku, kuonyesha kwamba kuna sehemu ambayo imeachwa ambayo ni asiyesikia la mkuu huvunjika guo. Huvunjika guo ni sehemu ambayo imeachwa. Haya, pia unaweza kutumia nukta katishi pale kuonyesha kwamba kuna kuvurugika au ugugumizi. Labda kuna watu ambao wana shida ya matamshi kama vile Musa wa Biblia, tunaambiwa kwamba alikuwa stammerer. Huenda akasema ni pe chakula. Hivyo basi anapo kule kutua kwake au kuvurugika kwa usemi wake, tunaweza kutumia nukta katishi kuonyesha Kwamba usemi huo una ugugumizi pale. Pia hutumiwa kuonyesha kwamba haswa kwa insha, inaweza kuwa insha ya kuanzisha, zile ambazo tunaziita insha za dondoo. Labda umeanzishiwa insha ghafla bin vu, mvua ikanyesha dukuduku, na unatarajiwa umalize. Huenda pia mtu akaanzia dondoo akasema dukuduku, tangu hiyo siku nikang'amua kwamba asiyekujua hakuthamini. Unaona? Hivyo basi tunaweza kutumia dukuduku au mdokezo au nukta katishi kuonyesha hayo. Sijui ikiwa kuna mwingine. Huweza pia kutumika kuonyesha kwamba kuna usemi ulioachwa unaojulikana na wengi. Sijui ikiwa kuna mtu ana la ziada. Basi tutakutana katika somo lingine ambapo tutaweza kuangazia matumizi ya koloni na semikoloni. Sawa sawa? Ndio wakati ujao, mimi ni Bi Kerubo na kutakia siku mwanana ikiwa ndio unaingia kazini. Sawa pia, sawa. Kwaheri.